Mpenzi mtazamaji, ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Unaungana nami katika kipindi chako pendwa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani na nje ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba Sports Club ndiye mwakilishi pekee wa Tanzania bara katika mashindano hayo, lakini unaambiwa kuwa striker wa Orlando atua Jangwani amchomoa Moloko Yanga. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Clatous Chota Chama apewa kazi maalum Simba Sports Club. Wakati Bernard Morrison naye akabidhiwa majukumu ya dhidi ya ASEC Mimosas. Yanga yamrudisha Msuva Fasta. Wakati hayo ni machache katika mengi utakayokwenda kuyasikia hii leo katika uchambuzi wa kurasa za magazeti, na moja kwa moja ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Yanga yambeba Msuva, vigogo waingilia kesi yake FIFA baada ya kushindwana na Waarabu. Pablo atega mtego mzito kuwamaliza Ivory Coast, Waarabu wa Niger wampa jeuri, mashine ya Orlando ya mchomoa Morocco Yanga. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Mayele awaita Yanga kushangilia mabao, Chama aachiwa maagizo mazito na Pablo Simba Sports Club. Na gazeti la Jamvi la Habari linasema kuwa Simba Sports Club ya wasili Benin, na gazeti la Jamvi la Habari linasema kuwa Chadema wajichanganya, na habari picha ikimuonesha Freeman Mbowe. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Mangu akabidhiwa lungu TPA yenye mafanikio Lukuko. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa kamati ya leseni TFF ya watembelea Yanga Sports Club. Na katika gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Chadema kugomea mkutano wa TCD. Hizo ni habari zinazopatikana gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa miaka kweli inakwenda kasi. Hii habari inapatikana ukurasa wa 16. Kati habari nyingine ikisema kuwa nyota Yanga kuikosa KMC, na habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Hapa tunamzungumzia Mganda Khalid Aucho pamoja na Saido Ntibazonkiza. Akati kichwa cha habari ikisema kuwa nyota Yanga kuikosa KMC, Barcelona yamnyatia Rashford, RC afuta mpango wa Songwe kumiliki timu. Ulikuwa ni mpango wa David Kafulila, fedha zake kupangiwa matumizi mengine. Na katika gazeti la Raia Mwema habari kubwa inasema kuwa Mbowe mgumu agomea mkutano wa TDC utakaohutubiwa na Samia, asisitiza ajenda namba moja Chadema katiba mpya, ataja mambo matano aliyokubaliana na Rais Samia, awavaa spika kuhusu kina Mdee Siro kujiuzuru. Habari inapatikana ukurasa wa 12. Na habari nyingine inasema kuwa CCM hakuna mstaafu anayemuongoza Mama Samia, akati wafanyakazi 105 Festjet wamwangukia Rais Samia. Na gazeti la Uhuru linasema kuwa Simba yaitambia timu za ASEC Mimosas, RS Berkane pamoja na Legenda Mali. Akati habari nyingine katika gazeti la Uhuru linasema kuwa CCM yaanika mafanikio tele ya Rais Samia Ikulu, kishindo chake siku 365 gumzo. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Samia afanya makubwa michezoni, Yanga KMC hapatoshi leo, Simba yatua Benini yatamba kuimaliza ASEC Benini. Na gazeti la Habari Leo linasema kuwa Samia mwaka mmoja wa kazi, na habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Na gazeti la Nipashe habari kubwa inasema kuwa Mbowe nimesamehe, asema hana kinyongo na wabaya wake, abadili gia angani suala la katiba mpya, awakana Mdee na wenzake. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mwaka mmoja mambo yaliyompaisha Samia. CCM yatangaza kiama viongozi wanaofanya kazi kwa mazoea. Na gazeti la Mwananchi habari inasema kuwa Ni nchi iko salama, utendaji wake na uponyaji wa majeraha umewagusa wachambuzi wananchi na kusema nchi inapumua na iko salama. Na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na gazeti la Mwanaspoti upande ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa mechi ya hela, akati habari picha zikimuonyesha Bayern Munich, striker wa Bayern Munich hapa tunamzungumzia Robert Lewandowski pamoja na mchezaji wa Liverpool tunamzungumzia Mohamed Salah. Na habari nyingine ikisema kuwa Morrison apewa kazi moja Benini, wanaanza na tizi la kibabe, mambo ya noga. Na habari picha ikimuonesha Bernard Morrison wakati hivi sasa anajiita Efua, yani jina la mama yake mzazi ambalo analitumia katika jezi ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine yote ya ndani na nje ya nchi. Mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami Wala TZ mwanzo mpaka sasa tunafikia tamati mwa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Niseme asante na nikutakie siku njema.